Kwamba mambo yanazidi kwenda mrama kwa upande wetu, hayaendi vile ambavyo wanasimba tulihitaji yawe. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu.
Hata goli la kwanza bado nina shida na uwezo wa Lakred kwenye mawasiliano. Sababu mtu wa kwanza aliyetakiwa kuona alikuwa ni mlinda mlango Ayubu Lakred.
Ayubu.
Lakini mtu wa pili aliyetakiwa kuwasiliana kwa mdomo alikuwa ni mlinda mlango Ayubu. Kennedy na yeye kwenye eneo lile kwanza aliona, lakini unaonaje? Ni football tunaona kupitia bega.
Nafasi ya Champions League tunaipata.
Hapo sasa anapomalizia hapo ndo pagumu. Tunakwenda kupambana
Pagumu kwa sababu gani?
Yaani ni ile
nafasi ya Champions League tunaipata. Maana hapo ni nafasi ya pili.
tayari.
Yani maana hapo ubingwa kasharusha taulo.
Sio tayari kashanyanyua mikono juu.
Na Mungu akipanga vipaumbele vyake.
Yeah.
Mechi ya Simba sio mechi ambayo alipanga kwamba hii mechi lazima nishinde. Yaani ni mechi ambayo anaangalia kwamba hii mechi hata nikipata sare kwangu naweza nikafeel kama ni ushindi.
Kwake yeye ni ushindi.
Lakini kuna mechi ambazo unasema hapa natakiwa nipate alama 3. So hiyo ni kawaida. Unapanga malengo kulingana na resources, kulingana na kila kitu.
Na of course malengo ya Simba ndo kama hivyo ambavyo umesema haiwezi kuwa sawa na malengo ya JKT Tanzania.
Au malengo ya Namungo.
Hayawezi kuwa sawa na malengo ya Namungo.
Hawezi.
Yeah. Kwa hiyo nadhani utofauti ndo unaanzia hapo.
Kwa jana ukilinganisha ukubwa wa ile alama moja ni kubwa zaidi kwa Namungo
Kwa hiyo
Kuliko ni kwa Simba.
kuliko ni kwa Simba. Kwa sababu kwa timu ambazo zinapambana na Namungo pale, sio kila timu ambayo ina uwezo wa kupata alama moja kwa timu the likes ya Simba, Yanga.
ndo mimi nikawa na
Si kama
nimekuelewa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria Huruma kwa sababu umesema Namungo anavyoanza ligi kwamba mechi ambazo amepanga anaamini atashinda au amepanga kushinda. Si Simba, yawezekana na Yanga pia ikaorodheshwa hapa ama Azam, si ndivyo?
yes, au Azam, yes.
Sasa wa Simba, Yanga na Azam na wenyewe ligi ikianza, na maana wewe plani zao zote zinakuwa kina Namungo, kina Coast, kina nani, wote ni kuchapa tu.
Au ni kuchapa tu. Alafu sasa inakuja kwenye hawa wakubwa wenzangu. Hata nikipata sare inatosha. Yaani matokeo mabaya nisifungwe.
Na malengo yao pia yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye ubingwa, Zuberi George, kwa sababu kama msimu unaanza, sitaki kuamini sana, unaweza ukawa na malengo lakini usiyafikie, na hiyo inakuwa tayari ni mazoea. Kwa mfano JKT Tanzania, mwanzo wa msimu wanaweza wakasema malengo yetu sisi kuchukua ubingwa wa ligi, lakini mwisho wa siku hakuna jitihada ambazo zinafanyika ili waweze kufikia hayo malengo yao, lakini yanabaki kwa Simba, Yanga, Azam, wale wale ambao tumewazoea.
Na inakuwa hivyo kwa sababu unaweza kuweka malengo lakini ukafeli mikakati. Na miongoni mwa mikakati inayowafilisha hizi timu za kati ni kutokuwa na wachezaji bora ambao wanaweza wakasukuma kuyafikia malengo. Na ndio maana Wilson anajaribu kugusa kwamba ukiangalia kwa mfano kwa Simba au Yanga dhidi ya timu kama Namungo, wao hesabu yao kimkakati wakiamini wana timu bora, mazingira bora, basi wanaamini dhidi ya hizo timu wao ni ushindi na si vinginevyo. Kwa hivyo sare inakuwa kama pambano limegeuka kuwa gumu na kupoteza kabisa ndio dhihaka wanavyotazama.
Dhihaka ya.
Sasa kwa JKT kama ulivyosema tu ndivyo JKT na timu zingine zote za kiwango cha kati zenyewe zinakuwa zinayatazama kama sehemu ya malengo, lakini namna ya kuyafikia ndio ugumu unaanza, kwa sababu unakuta wanakosa hizo intensity squad, kuwa na wachezaji bora ambao wanaweza kuwa chachu katika mazingira hayo, na ndio maana unaweza kubaki kuona kama aina fulani ya mechi wao haziwahusu hivi, na ikitokea kama jana ndio inakuwa surprise kama Namungo ametoa sare, EF imekuwaje kwa namna hiyo?
Ni mfano tu nimetolea ya. Yote ambazo ziko hapo katikati ya.
Kwa sababu ligi yetu pia imetengeneza kidogo mizania ya ushindani sio ya ukaribu sana. Kuna timu naamini kabisa yani ikitoa sare inashangaza dunia. Ndivyo ambavyo tumetengeneza kwa muda mrefu.
Na sio tu kutoa sare, unajua ni Simba anaongoza, unarudisha. Anafunga la pili na wewe tena unakuja unasawazisha.
Unarudisha.
Kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani.
Wanasawazisha, wamejisawazishia wenyewe.
Wamejisawazishia, ndio kusawazisha, lakini bao limeenda kwa Namungo.
Sasa shambulizi. Sababu ilikuwa shambulizi.
Ndio maana ikawa 2-2.
Shambulizi.
Yaani wamejisawazishia wenyewe.
Simba.
Lakini si ilitokana na shambulizi sababu
Jepesi sana.
Jepesi.
Sana.
ilitokana na shambulizi
Ngoma inaisha 2-2. Bao la jioni kabisa la kujifunga la Simba.
Sorry. Na unajua kwa mtu ambaye hafuatilii mpira sana, ukienda kuangalia ile scoreboard, unamkuta Kennedy Juma yuko upande wa goli 2 za Namungo.
za Namungo.
Yuko pale Kennedy Juma. Sasa Kennedy Juma kahamia Simba, kahamia Namungo au yuko pale.
Namungo, huyu ni mchezaji wa Namungo.
Tutakuja kuulizana hapa mwenye makosa pale alikuwa nani? Kennedy Juma golikipa ama ufundi waliyepiga ule mpira? Kwa sababu mashabiki wengi wa Simba waliumizwa sana, hawaelewi yani kwamba Kennedy anakwenda, golikipa anatoka, wanatazamana ama wote macho walikuwa kwenye mpira. Ilikuwaje? Yani ilitakiwa wakabe vipi pale? Golikipa aseme acha, amenyamaza. Beki naye atakiwa muangalie golikipa wake anatoka.
Kosa lilikuwa wapi? Labda tuanzie hapo Zuberi.
Kosa la kwanza nafikiri kuna mtu alisema mawasiliano. Kwenye football ukisema mawasiliano yako katika namna tatu. Mawasiliano ya kwanza tunasema ni verbal, mtu anaongea acha twende. Mawasiliano ya pili ni kuona. Mawasiliano ya tatu gesture, mtu anaweza kuonyesha vitendo.
Kwa vitendo.
Sasa kwa mazingira yaliyokuwepo, mtu wa kwanza aliyetakiwa kuona alikuwa ni mlinda mlango Ayubu Lakred.
Ayubu.
Lakini mtu wa pili aliyetakiwa kuwasiliana kwa mdomo alikuwa ni mlinda mlango Ayubu. Kennedy na yeye kwenye eneo lile kwanza aliona, lakini unaonaje? Ni football tunaona kupitia bega, kwa maana utaona pembeni, lakini unaweza ukaona mbele tukio linalokuja mbele kabla ya kwenda kwenye reaction, sio?
Check shoulders.
Sasa kilichotokea, ule mpira ulikuwa unapigwa unatoka mbele, Kennedy anaangalia mbele.
Ndio.
Na kwa nini tukizungumzia kuona uone kupitia bega? Kwa sababu mpira unapoangalia tukio, unaangalia mpira unakotoka, unatakiwa ujue utakapopokea unaupeleka wapi. Kwa hiyo lazima angalie mbele na angalie eneo anataka kupeleka mpira. Lakini na mazingira aliyokuwepo hicho hakufanya. Yeye aliangalia mpira unakotoka na ndiko alikuwa anakwenda kuwataka. Mlinda mlango kwa bahati mbaya na yeye akawa anaangalia mpira unakotoka, kaenda kuwataka. Kama angekuwa angeangalia mpira unakotoka na mazingira mengine angejua Kennedy anakuja. Kwa shida ya kwanza ilikuwa namna ya mawasiliano katika hizo pande tatu. Na ndio ikapelekea wameenda pale, kila mmoja hajui mwenzake katokea wapi. Ikawa kama surprise.
Na kama ulimuona mlinda mlango alikwenda kwa sababu aliona, alikwenda na gadi ya kiasi, unajua.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida katika eneo hilo.
Kwa sababu aliona huyu anayekuja, kwa sababu angalia goti la golikipa Ayubu lilikuwa juu kabisa. Akiamini kwamba anayekuja huyu ni adui, ni mshambuliaji wa timu pinzani, wakati kumbe ni mwenzake. Wameenda kugongana na kampiga na goti, unajua Kennedy.
Ambaye kamvagaa sasa
Maana yake pale alikwenda na ile gadi, unasema alipima gadi ya kiasi.
Makosa kama haya ambayo tunaita ya kibinadamu, makosa ambayo yanaweza yakatokea kwa mchezaji wakati wowote, lakini linapokuja swala la kuigharimu timu yako, lazima utaangaliwa makosa yanajirudia kwa namna gani. Mfano Kennedy Juma, sio mara ya kwanza kwa makosa kama haya kujitokeza kama yeye mchezaji, na amekuwa ni mchezaji experienced ndani ya Simba. Sasa unapokuwa na makosa kama haya kidogo unazidi kujishushia hadhi yako ndani ya club.
Yeah, unajishushia. Na of course unajua sometimes kuna vitu ukiviangalia, yani kosa kama lile hatupaswi kuliona likitokea Simba. Umeelewa?
Kuelewa.
Sasa unajua kuna levels na kuna level ya makosa. Yani kosa kama lile unasema hapana, haipaswi kutokea Simba. Lakini sasa ndio hivyo inatokea, na ikitokea unapata tu definition kwamba hapa sasa ndio timu ilipo kwa sasa. Sio? Yani sasa hapa ndio timu ilipo.
Hakuna sehemu yenye ahueni.
Hakuna sehemu yenye ahueni. Na of course jana ilikuwa pia kuhusu taking your chances. Sawa. Kwamba tumezungumza sana kuhusu wachezaji kupewa nafasi. Mwalimu Benchika alikuwa na kikosi kimoja hicho hicho, Kaukankuvae, kesho anapanga hiki, anapanga hicho hicho. Sio? Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mwalimu kufanya rotation, mwalimu kuwapa watu wengine nafasi. Nao mwalimu ameondoka, wamepata nafasi walimu wengine. Unapewa nafasi, then unafanya makosa kama yale ambayo amefanya Kennedy. So siku nzuri kwake. Kwa Kennedy, na kama ambavyo tumemzungumza kwamba ni defender ambaye ana uzoefu, amekaa muda mrefu Simba, sio? Na sometimes unajua ukimwangalia Kennedy tunasema ana ile profile halisi ya center back. Ukitaka kumprofile, sio? Ana height kwa maana ana kimo kizuri, umeelewa?
kimo chake kizuri.
Lakini attribute au vitu vingine ambavyo vinamjenga center back unaviona kwa Kennedy, lakini nafikiri hasaidiwi kwa kwamba muda mwingi anakuwa yuko benchi, sawa, lakini asiwahi unakuwa benchi. Walimu wote wanakuja Simba, wewe unakaa benchi, so ni juu yako wewe mwenyewe kujievaluate kwamba Stuhai mimi nakaa benchi, kila mwalimu anayekuja anakaa benchi, kwa pamoja na vitu vingine ambavyo tunaviona kwa nje kwamba hizi ni sifa za center back, lakini ana hayo mapungufu mengineyo. So kwake jana, kwa Kennedy haikuwa siku nzuri sana.
Hapo kwa Kennedy, labda Zuberi, ni kwamba ameongea jambo la msingi sana Wilson. Kennedy ana miaka mingi, makocha wamepita pale, anaonekana ni beki wa ziada. Itokee tu watu pale juu hawapo, ndo Kennedy anachukua nafasi. Na akichukua nafasi siku hiyo ni makosa tu yanajitokeza. Anaendelea kuwa na sifa ya kuendelea kucheza Simba. Yaani kwamba ifike hatua sasa watu waangalie mbadala mwingine ambaye ataweza kasaidia pale.
Sitaki kusema kwamba hafai kabisa au kosa lililotokea jana basi Kennedy ana shida, kwa sababu lazima tujue
Sio kwa jana yani. Kama umemsikia pia alichokisema hapa Wilson.
Kuna trend yani ya makosa.
kwamba anatakiwa hafai kucheza Simba
Yani umepita makocha wengi, anakuwa ni mchezaji wa ziada. Ikitokea sasa siku anapata nafasi, aonyeshi kwamba yeye anaitaka ile namba. Yani kwamba hapa sawa anacheza Inonga, anacheza Che Malone, lakini na mimi nataka kucheza hapa.
Kwa sababu imagine kabla hujaenda kwa Zuberi, kwa mfano ule Hussein Kazi, sio? Alikuwa Simba akatoka, akarudi kamkuta Kennedy, na hata alivyorejea Hussein Kazi alikuwa anaonekana na nafasi mbele ya Kennedy.
mbele ya Kennedy.
Sio? Na yule Hussein Kazi ni junior zaidi kulikoni
Kennedy.
Kennedy. So hayo ni maeneo ambayo maswali lazima yanaanza kuja.
Lakini kwa kiuhalisia kwa sasa, kwa quality ya Kennedy na mahitaji ya Simba, kuna haja ya kutafuta mtu mbadala ambaye atakuwa na kiwango kizuri cha uwiano zaidi ya Kennedy. Lakini kweli kwa mazingira ya mashambulizi ya jana, sababu ile wanasema ni mashambulizi ya dhahiri ambao ukiangalia kiini chake unaweza kusema sio Kennedy mwenyewe, kwamba hata huku yalikotoka yanavyotengenezwa mashambulizi yanayosababisha tatizo, kwa sababu ile tatizo ni binafsi la Kennedy, sio la kukosa mawasiliano, ambao kwa hakika lazima utahusisha na mlinda mlango na yeye. Kwa yale ni makosa ya kukosa mawasiliano ambayo ni sehemu ya makosa ya mchezo.
Yes.
Lakini bado mimi Kennedy sisemi kama ni mlinzi mbaya sana kwa kiwango hicho.
Lakini let's say kwa mfano tunasema kuna vichwa tofauti tofauti, kuna aina ya vichwa.
Kwa kiwango hicho.
Well.
Uko sawa, twende Wilson.
Sawa.
Twende.
Yes, kuna kichwa kinapigwa kwa ajili ya mtu anataka kufunga.
Kakukosea nini binti wa watu?
Anataka kufunga, kuokoa.
Lakini kuna kichwa kinapigwa kwa ajili ya mtu anataka kuokoa.
Alafu kuna kichwa kingine tu inatokea.
Sio cha kutaka kufunga wala cha kutaka kuokoa.
Wanapiga
Kwamba ile ndio wanagongana kama vile jana.
Ni kichwa kingine tu.
ndio inatokea?
Tuendelee.
Umeelewa? So kwa Kennedy pale kile ni kichwa cha aina gani?
Kennedy sio kichwa cha kuokoa.
Walipoteza mawasiliano kabisa.
Na lazima ujue msingi wa kile kichwa. Sababu Kennedy msingi wa kile kichwa ni lile kumbo lililotoka kwa Rakledge. Ujue sababu shida kwamba mpira umefika, Rakledge kafika, Kennedy kafika. Kila mtu kampotezea mwenzake direction.
Mawasiliano hakuna.
Ndio mawasiliano yakawa haya.
Yes.
Ndio msingi wa kile kichwa. Lakini kwa mfano angekuwa Kennedy mwenyewe yupo bado. Bado nafikiri target yake ingekuwa nzuri. Yaani kumbo lile ndio likapoteza direction yote. Kwa hiyo cha kwanza mimi narudi
Kwa maana ya kutaka kuokoa nje,
Uende nje mpira.
kwa kwanza sasa maana mtu gigi mtu kafika.
kupiga nje.
Sasa kwa sababu hujali kumbuka kwamba mpira umefika, Kennedy bado hajaweka mpira kwenye target, Rakledge kafika.
Kwa sababu
Kwa hiyo yani sasa imekuwa sio kichwa cha target, kwa sababu ka target mpira, si lazima uhiti mpira kwa target, hajafikia target mtu kafika. Kwa sasa ikawa kama watu wamekumbana. Ndio msingi wa kile kichwa kimepigwa katika mazingira.
Na kama lile la mwanzo lilojitokeza pia kwa Lakred kwenda kupush ule mpira.
Kupush ule mpira.
yeah.
Lakini pia utaona hata goli la kwanza bado na shida na uwezo wa Rakledge kwenye mawasiliano.
Kwa hiyo ilitokea vile vile.
Sababu yote haya ni mashambulizi ya dhahiri. Goli la kwanza unaona alivyopigwa. Angalia mpaka yule anayekwenda kupiga ule mpira, sio? Lakini angalia Rakledge kama mlinda mlango, sababu mlinda mlango ndio ana vision ya uwanja kwa ujumla. Yeye ndio anaweza kabla ya kudaka akapanga watu. Lakini Rakledge unaona hata kupanga watu inaonekana hatimizi wajibu. Kitu ambacho nakiona kuna shida. Na utaona magoli yake yanayofungwa ni kama yeye hajui kinachoendelea pale kwa wenzake.
Na mara nyingi inatokea kwake hii, yani kwamba anaweza akaokoa michomo mingi sana ambayo ni migumu, lakini akaja kufanya makosa ambayo mpaka akajiuliza huyu Lakred vipi, inakuwaje?
Lugha sijui mingi sana yanakushangaza. Kwa inakuwaje? Kwa shida ya Rakledge na yeye mawasiliano.
Sawa.
Twende kwa boli litembee. Juma Mgunda.
Juma Ramadhani Mgunda anasemaje?
Mechi ya ushindani, mpira utakwisha mpaka pale filimbi ya mwisho ya refari. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba bado dakika 2 mpira kumalizika na goli linafungwa wakati wote, sio? Inauma, inagusa, na mchezo wa mpira unajua una matokeo katili, kwa hiyo lazima tukubaliane nayo, kwani matokeo ambayo yametoka kwenye mchezo pia tumejifunza, tuende kukaa chini kutafakari, kuona yale mazuri ambayo yamejitokeza katika mchezo wetu na yale mapungufu ambayo yamesababisha mpaka kupata matokeo haya, kwenda kuyafanyia kazi, na mwisho yote turudi tena kwenye ushindani, kushindana na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwenye mchezo wa mpira ukiacha mifumo, mwalimu anakuwa na game plan, na game plan siku zote ina depend na opponent wake, strength yake na weakness yake. Unatengeneza game plan yako ili kwenda kufesa. Inapotokea tatizo kama lile, sasa kama mwalimu unabidi ufanye kazi nyingine. Ni kweli imegusa, imetuyumbisha kidogo kwenye game plan yetu, lakini kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa na Simba ni wachezaji wamesajiliwa kutumikia Simba. Kwa hiyo ikifika wakati wa kutumikia Simba, lazima nao pia wakawajibike kutumikia Simba.
Sawa, huyo ni Juma Ramadhani Mgunda, kaimu kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kila ambacho tumekiona jana performance, lakini
Sasa Mazeko, samani kidogo. Inauma?
Na inagusa.
Ipi?
Na
Inagusa.
Na
inagusa.
Twende na swali.
inagusa kauli akalizungumza.
Anzia hapo twende na swali.
Kwani umu okay na wewe.
Ila maji ndio bwana, maji kidogo.
Unganisha na swali hapo. Anza na inauma inagusa.
Sawa. Kashaichukua. Haya. Performance ya Balua na kukaa bench tangu ajiunge na klabu ya Simba. Mwalimu Benchika alikuwa anamchelewesha kuingia kwenye kikosi au bado hatoshi kwa kila alichokifanya jana?
Inategemea na hesabu ya kile kifanya. Balua sio mchezaji mbaya, lakini mahitaji ya mwalimu kwa mchezaji ndio anaweza kumfanya aina ya mchezaji huyo akamtumia yule akamwacha. Na nikiangalia jana Barua kacheza vizuri kulingana na uzito wa mechi uliokuwepo. Lakini pia mazingira ya jana ambayo naona Simba iliyopata tabu kubwa ni kutaka kulazimisha kuonyesha kitu tofauti kwenye mechi ya jana. Na utaona mara kadhaa baada ya dakika 15 za kwanza timu kama ilitaka kutuonyesha kwamba tayari ina kocha mpya inataka kucheza tofauti sana. Lakini mazingira ya mechi kadiri ilikuwa naenda ndio kaanza kurudi kwenye asili yao. Na ile naweza nikasema, naweza nikaanza na Mgunda mwenyewe. Haraka sana alitaka kuthibitishia watu kwamba hii timu kaibadilisha. Unajua playing style kwa haraka haraka kwenye mechi inatakiwa ije na nidhamu sana ya formation mnayoitumia. Simba ni kama walitaka kubadilisha kila kitu.
Kwa haraka.
Formation haraka, play style haraka, matokeo yake mechi ikaanza kuwa ngumu. Na zaidi ukitaka kuonyesha kila kitu kwa wakati mmoja, madhaifu yatakuja kwenye nyakati fulani. Na nyakati ngumu kwa Simba ilikuwa jana ni namna ya defending formation yao, namna gani ya kujilinda. Ndio pale tukagundua bado yale matatizo ya msingi yapo. Na matatizo mengi yapo ya wao ni namna ya kuwajibika wachezaji kiwanjani kwenye majukumu ya msingi, na hususan swala la kujilinda. Na ndio maana unaona shida ya kuonyesha bado wanaacha zile passing options kwa wapinzani wao kwa Simba imeendelea vile vile. Sasa kwa haraka hata ule ubora wa Barua bado umefichwa na mazingira ambako timu imekuwa sio imara sana inapokuwa haina mpira. Lakini kiuhalisia Barua ni mchezaji mzuri ambao anahitaji muda wa kucheza, na kama unavyofahamu hana game time sana, lakini jana kaonekana kwa ubora wa kiwango kile. Lakini kubwa sikuiona timu ikicheza kama timu, ile mashambulizi ya dhahiri na kujilinda dhahiri, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaendelea kupambana kulingana na anavyocheza. Tazama goli la kwanza, unaona ni individual brilliance, mtu anapambana anacheza solo play, Onana.
Kabisa.
Tazama mazingira ya timu inavyocheza, bado zile combination kama timu iko imara haijaonekana. Na zaidi pia mwalimu inaonekana alitaka kuwadhihirishia mashabiki na wapenzi kwamba jamani, sasa nimerudi na hiki cha kufanya, kitu ambacho sio sawa sawa. Bado
Wamekuja kuonekana kipindi ambacho Simba ina hali mbaya.
mbaya sana,
Sasa wanapata nafasi kama hivi, mchezaji anajitoa, anapambana, lakini mwisho wa siku bado mapungufu yanaendelea kuonekana.
bado timu haina faida.
Sawa, tarudi hapa kuja kumsikiliza pia kocha Mwinyi Zahera kwa kile ambacho amekizungumza mara baada ya mechi hiyo ya jana. Karibu sana mwanamichezo popote pale ambako unaendelea kutufuatilia. Kocha Mwinyi Zahera anasemaje?
Bo mechi tulikuwa najua mechi itakuwa ngumu sana. Sababu gani? Sababu mkiona pointi yenye Simba iko tofauti na Yanga na Azam. Sio pointi ya kusema kama balisha chelewa, hawezi beba ubingwa, hawezi peta fasi ya pili. No. Simba tulijua kama itakuwa mechi ngumu sababu walitoka mashindano ya Zanzibar, walikuwa na confidence ya kumfunga Azam na kubeba ile kombe. Okay? Na kwa hiyo kuangalia mechi saba iliyobaki, mechi saba iliyobaki ni pointi 20 na ngapi na moja. Na Yanga ana pointi ngapi kuwashindia? Ana pointi 7. Donc tukaona kama hii mechi itakuwa ngumu juu Simba hawezi tena kuruhusu kupoteza pointi. Okay? Na njoo ugumu wake tulitayarisha timu yangu mental, psikolojia ya wachezaji, na aliwaambia kitu moja tu, nikawaambia hapa tutaangaliana si wote mechi kamalizika macho kwa macho, na wakati tutaangaliana mechi kwa macho hakuna mtu atasikitika. Na waomba mujitahidi mufanye ile plan tunafanya ya mchezo wa leo, muheshimu 80% na mkaiheshimu na mkajitolea, basi Mungu mwenyewe sasa ndio ataamua.
Na Mwenyezi Mungu pia kaamua, ngoma ikamalizika hivyo sana.
Na nimependa sana mwalimu aliposema unajua mechi kisha tuangaliana macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Mechi imeisha tunaangaliana macho kwa macho. Ukiweka macho chini tu unakujua umetuuza.
Alafu na waliingia na hiyo mentality ya kwamba mbio zile za ubingwa, Simba hataki kupoteza mechi.
Umetuvuruga.
Sasa tunaingiaje? Simba anaingilika mtoto mdogo, wakaingia na wao na mbinu zao, wamefanikiwa kirahisi sana.
Kwa Simba anaingilika.
Hakuna sasa hivi timu ambayo inamhofia Simba.
Mzee macho.
Kwani ni uongo?
Kwa hiyo unasema Simba anaingilika.
Mzee
Anaingilika vibaya mno.
wa Jambia.
Yaani mabeki wanapitiwa namna hii.
Watu wakishaamua macho kwa macho utaingilika tu.
Nimeumia sana.
Watu naangalia.
Mabeki wanapitiwa namna hii.
Nimesikitika sana kusikia Simba anaingiliwa ni kiwepesi sana.
Kusikitika na nini? Kirahisi sana. No, yani sasa hivi hakuna tena ule uoga. Kwani ni uongo? Sisi tunaongea hii ni fact alafu sio maoni. Yaani anaingilika kirahisi sana.
Hii ni fact.
Sio maoni.
Sio maoni.
Hii ni fact.
Leo na furaha sana.
Eti kwa sababu tu ni Nianza na lua ya Koffi Olomide. Watu wananiambia ni furaha.
Lazima tutaulizana baadaye.
Kwani wenyewe wanaoingilika wanasemaje?
Kwani Ahmed Ally mnaingilika kirahisi?
Wanasemaje?
Anasemaje Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Tulifahamu vile vile mechi haitakuwa rahisi kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Sehemu kubwa ya wachezaji tuliokuwa nao, tuseme nusu ya kikosi wachezaji ni majeruhi, na hata wengine wanaocheza hapo wanacheza wakiwa na majeraha. Ndio maana unaweza kumwona mtu akiguswa kidogo basi anaumia, anatoka na vitu kama hivyo, na wengine wanaona hawapo kwenye better performance kwa sababu wanacheza wakiwa na majeraha, lakini hakuna option. Ndio tuliopo, manake inabidi kupambana kwa ajili ya kuipigania Simba. Yote kwa yote tuseme tu kwamba mambo yanazidi kwenda mrama kwa upande wetu, hayaendi vile ambavyo wana Simba tulihitaji yawe. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu, na kwenye football ukiwa katika nyakati kama hizi unahitaji kuwa na wachezaji wako wote kwa ajili ya kuwapigania. Sasa upo katika nyakati hizi na timu watu wanaumia kila siku. Mchezo wa leo peke yake wameumia, sio wameumia, yani wamejitonesha kwa maana ya Kibu na Babacar Sarr, na wengine wamecheza hapo wakiwa na hivyo hivyo na majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawapitia wakati mgumu kwenye maeneo mawili, eneo la kiufundi, lakini vile vile eneo la majeraha. Imekuwa sehemu kubwa ama tatizo kubwa la sisi kupata matokeo mabaya ambayo tunayapitia. Kama Mwalimu Juma Mgunda angekuta full squad, maana yake ungetegemea kuona kitu kizuri zaidi, kwa sababu ni moja kati ya walimu wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama angekuta squad limekamilika na wachezaji waliopo wapo kwenye ufiti wao, wapo kwenye ubora wao, imani yangu ni kwamba Mwalimu Juma Mgunda angeweza kufanya vizuri, lakini amekuta kikosi sehemu kubwa wachezaji ni majeraha na waliopo vile vile wana maumivu ya hapa na pale, ukimgusa kidogo mtu kaumia. Kwa hiyo usitegemee kuona the best of Juma Mgunda kwa aina ya kikosi ambacho amekikuta. Katika mechi 8 ambazo zimesalia, tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba hiyo nafasi ya Champions League tunaipata.
Hapo sasa anapomalizia hapo ndo pagumu. Tunakwenda kupambana
Pagumu kwa sababu gani?
Yaani ni ile
nafasi ya Champions League tunaipata. Maana hapo ni nafasi ya pili.
tayari.
Yani maanake hapo ubingwa kasharusha taulo.
Sio tayari kashanyanyua mikono juu.
Ubingwa kasharusha taulo.
Yeah.
Lakini ukiachilia mbali kwamba ubingwa wamesharusha taulo, unajua mimi msimu huu nimeshaomba Simba vitu vingi sana. So nakumbuka mwanzoni mwa ligi kabisa niliomba Simba ubingwa. Niliwaweka kwenye nafasi ya ubingwa. Umeelewa?
Wamekuvua nguo.
Yes.
Wamemsaliti.
Wamekusaliti.
Wamenivua nguo.
Au wamekuvurugia.
Kuvua nguo si ni hiyo, ni kwamba mtu
Bala.
Badilisha kauli.
wamekusaliti.
Angalau.
Haya.
Yaani angalau umenisaliti. Kunivua nguo tena.
Umri huo.
Sawa,
Elewa, lakini kitu kingine ambacho naona kinaenda kutokea, kuna uwezekano mkubwa sana Young Africans akatangazwa bingwa watu wakiwa nyumbani wamelala wake zao.
Tena mapema.
Yani uwezekano huo nauona, yani kwamba Yanga hahitaji kwenda uwanjani ili atangazwe bingwa, watu wamelala zao nyumbani, sio? Wanatangazwa, wanachukua ubingwa. Hiko ndo ambacho nakiona kwa asilimia kubwa sana. Lakini kingine of course ni hiyo nafasi ya pili kwa Simba inavyocheza, kwa aina ya makosa haya ambao wanafanya, najua Azam wako serious, unajua.
Sio kipolepole na wao kwenye nafasi
Na wako, yes, wako serious. Kwa hiyo sijajua.
wajiangalie.
Na Simba mechi mbili ambazo zimesalia za kiporo, akishinda zote anakuwa na alama 53, ambazo alama hizo 53 hazitoshi kumweka nafasi ya pili.
Sema. Ndio.
Yaani atalingana mechi na Azam, lakini Azam atakuwa juu nafasi ya pili, Azam anaondoka nayo.
Bado atakuwa chini ya Azam. Na wana mechi wao kwa wao.
Hiyo ndio itaamua.
Wana mechi wao kwa wao.
Hiyo ndio itaamua.
Yeah, na hiyo ndio itaamua of course, yeah.
Sema Zuberi, hebu hapo kidogo.
Na nje
Nataka kufahamu, umemsikia hapo alichozungumza kwamba wachezaji majeruhi wengi, lakini hata wale waliocheza jana wengine walikuwa na majeraha, wanajitonesha.
Ahmed.
Yaani Simba imefika huko kwamba watu wanacheza na majeraha yani.
Kwa sababu ya mazingira ya kikosi chao na ubora wa wachezaji wanaotumia, hali mbaya.
Hali mbaya.
Kiafya ni sawa. Yaani kwamba kuna watu waliingia jana wana majeraha tayari.
Walikuwa pia wana majeraha.
Kuna majeraha mengine hayakufanywa kwa kosa kucheza mchezo. Inaweza kuwa ya wastani.
Kwamba huyu mtu ana maumivu fulani ambayo ya wastani anaweza akacheza.
Na wamejitonesha tayari.
Sasa wamejitonesha tena.
Ila yes, unaingia ndo unajitonesha.
Sasa hili linakuwa tatizo. Lakini kwa jumla Simba ipo kazi. Tena inaweza kahitaji hata misimu kadha kujenga timu yao. Kwa sababu kimazingira sasa hivi hata ubora wa wachezaji waliopo sio ambao wanahitajika kwenye timu.
Nikuongezee kitu hapo, Saido alisikika pale Zanzibar. Akucheza lakini alisema hawa mashabiki wanatusema sana, na sisi ndo ambao tumo kwenye kikosi tunamalizia msimu. Hawa wachezaji wengine tumalizie msimu wao.
Kwa hiyo watu wache tumalizie msimu.
Sio kwamba wachezaji sasa imefika hatua sasa wale wanajivunja sasa, wacha tupumzike, tunaona sasa tumechoka sasa.
Kwa namna ilivyo na anavyosema Saido na kinachoendelea ni kweli. Unajua moja ya kitu ambacho inatakiwa kuwapa moyo wachezaji ni pamoja na kuthamini mchango yao. Sasa hivi inaonekana mchango wa wachezaji wote hauna tija, inaonekana timu ishaharibikiwa kila kitu. Na kibaya kauli zinatoka mpaka kwa viongozi na baadhi ya mashabiki ambao wao ndio vinara wa timu, wakiwa wakisema timu kwa ubaya sana kwamba timu haifai tena, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo anajaribu kuambia sisi ndio wapiganaji, hebu tupeni moyo, lakini tumalize msimu kwa heri, kwa sababu sasa hivi angalia mechi ya jana, si kama mnavyosema tu hapa, ni kwamba Simba nafasi ya pili haiwezekani kwa matokeo ya jana. Kiuhalisia, umetaja hizo takwimu Maziko, kiuhalisia nafasi ya pili haiwezekani tena
Hiyo ni kuna kiuhalisia na kimahesabu.
kimahesabu.
Yes.
Mahesabu bado.
Kimahesabu bado.
Uhalisia mahesabu bado, lakini uhalisia wa ushindani uliopo na namna ambavyo timu ina perform, tunaweza kusema na wapinzani wao Azam na namna ambavyo wao walivyo, tunaona tabu.
Ukiwalinganisha na wapinzani wao Azam.
Lakini tabu nyingine mimi naiona hata msimu ujao. Unajua timu inayokuwa haina wachezaji bora waliopo, wakati huo kuna wengine wanamaliza mikataba yao na pia inatakiwa kujijenga, maana yake unakwenda kuzungumzia usajili karibuni wa timu nzima sasa kwa ujumla. Sasa sio kitu cha muda mfupi, na nguvu hizo zipo, sababu kama hivi tu karibuni uwezo wa kusajili wachezaji bora kuongezea kwenye kikosi ilikuwa tatizo. Je, kuitengeneza timu bora ya wachezaji bora, hiyo gharama itakuwepo? Maana yake viongozi wanayo majibu mazito dhidi ya timu.
Inakuwa mtihani.
Na kibaya hata hao wachezaji waliokuwepo wengi wao watu wanatamani kuona kama wote wa offload, wote waondolewe, waone timu mpya. Kwa unaona management ina kazi kubwa.
Mimi bado sijapata jibu. Wachezaji wanajivunja.